Nimekuja na nimekuja kukanyaga nyoka na watoto na mayai yao tena. Kururia, nimeona umeturespondia finally after nimepiga kelele miezi 2 about victims of Delight Agencies. Nimeona jana after video imetoka ya ule kijana, one of the boys ambao walitoka hapa, akicomplain about his salary for 2 months. Nimeona jana finally miraculously aliweza kulipwa. I am happy and I take that as a clap because I know deep down my heart I am sure kama Githaiga hangeongea, that boy could be suffering, and I know very well that the video was meant to clean up the name of somebody, and I know him, najua huyo msee Bisofu, and I know his ways, so I know what he's capable of.
Yangu ni Bishop Ben, ni huyu KK, hadi musevete. Ule bikiria, hapo ngalia.
0719.
Hata kwa tasikia.
Oi, kaye.
Pesa yangu, tulia.
Oi.
Na yenu chungu. Najua pesa yangu imeingia ndani ya miezi 2 imekaa ndani na sijalipwa. Miezi na hata na maji hata usisikie sana. Nikatuma hii message akablue tick yake ni ya grey. Na hii nikatuma nikilia mimi ni serious na je blue tick. Afadhali Adonai na biaka agent akujilipa, acha niongee na yeye. Huyu ndio mimi nikilia. Angalia. Na zile post huyu ni mimi nikilia. Uchungu bana, ukiona bana makilia.
Ni ngumu, ni ngumu bro.
Ukitoa machozi na niko stress sasa, niko kazi.
Ni ngumu.
Iko niko day shift. Sasa iko usiku.
A few moments later.
Halo halo, habari zenyu wa Kenya, TikTokers wote. Habari zenyu, kwa majina ni Tango Samuel Njoroge Ng'ang'a. Na kwa majina ile najulikana ni Njoro wa Bazuu. Mimi ni wale vijana tulitolewa kwenye street. Wale vijana wawili wenye walitolewa kwenye street ya Ruiru. Pale kwa duka ya Lui, nini ya duka ya Lui, nini ya Boni wa Mobile Spare. Tukaimba Ngai nĩ akumaga thĩna, Kururia akatuchukua video na harĩa ũrĩ Kururia Ngai akũrathime mũno na ũndũ wa gũtuoya video yaku. Haya na haya kitu, jambo la pili nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha leo, kunipatia pumzi hii, pumzi napumua leo na kunipatia uhai ya leo. Jambo la tatu nataka kuambia Bishop Gathongo, Bishop Ben Gathongo Kamau pale hapo, pale yako, pole sana Bishop kwa ile video ya jana. Pole sana, najua nimekukosea, naomba tu msamaha. Kwa Biblia kuna pale pameandikwa forget and forgive. Haya, jambo la tatu mimi nataka kuambia aje wa Kenyans, mimi niko salama. Hiyo video ilikuwa ya kitambo. Pale mimi niko salama. Hata ukiona nimeanza kuwa mweupe, watu wakiniambia, mkiona niko na many changes, changes mingi sana. Na pale niko pesa ninapata, mpaka wazazi wangu ninawatumia. Nikiwa Kenya sikuwa iweza kuwapea kitu. Saizi na manage kuwapea, na manage kusave. Nashika baka, yani Bishop aliye ma Ngai akũrathime maya Ngai Bishop Ben. Tondũ wa kĩ maũndũ marĩa ũnjĩkire nĩmo maingĩ, ũkĩndwara drive-in, nĩwona ũkĩthambithia magego tondũ thaa ici makoragwo me white, ũkĩnjĩkĩra maũndũ maingĩ mũno ona ndingĩhota gũtarĩria ndina haha, maingĩ mũno, ũkĩnduta nja ũkĩndwara nyũmba-inĩ thĩinĩ, nyũmba ya ihiga, o wiki o wiki watũheaga icio 5,000. Marĩa ũtwĩkire Bishop Ben nĩ maingĩ mũno. No uendelee na hiyo roho na usaidie vijana wengine. Na hapo nataka kuongeleshea mabrokers. Mabrokers. Hawa watu wanatuharibia jina, wanaharibia JCM jina, wananiharibia pia mimi jina. Nataka kuambia hivi, nyinyi mnatuharibia jina na mpate pesa. Nauliza hivi swali simple. Nyinyi ile kazi Bishop Ben anafanya saa hizi mnaweza fanya? Na kama mnaweza fanya, hapo kwa street nyuma niliacha vijana wengi sana. Mnaweza enda muwasaidie. Unaona, mnaweza enda muwasaidie. Sasa muache kutuharibia jina mkijiundia pesa. Mimi niko sawa Kenyans, mimi naendelea poa na naomba tu msamaha kwa ile jambo nilifanya na hiyo kitu, hiyo video ilikuwa ya kitambo. Mimi napokea pesa yangu na mimi tuko sawa. Mimi na hizo tuko fiti. Ni hii tuichonjo uru muno.
Hiyo si maneno. Okay, ni sawa, and I'm very happy and I'm actually proud that it made an impact. Kururia TV, with the same spirit, can you also tell all the other victims ambao walienda na Delight Agencies, they make videos speaking about their welfare huko majuu? Can you also tell those ones who are in Kenya ambao wanalia, wanasema walilipa Bishop Adonai pesa wapelekwe Dubai na kwingine na hawakuwahi pelekwa, wa make videos also about their welfare. You see, you can control these two boys, but you cannot control all the others. You can buy publicity on bloggers and two other people, but you cannot buy kwa hao wengine. By the way, hiyo video ambayo nilishare, it is actually a small video, iko na watu wengine ambao wanaongea, and because of confidentiality and privacy na kule ambao wako waliniambia, "Githaiga, let us just share kidogo, let us look at what to share, what not to share." And you know what happened to Kijana Msafi, I don't want to dwell with that. Lakini Kururia TV na Bishop, nataka mwambie watu, when did you learn that Delight Turbo Agencies is fake? Why did you continue selling to Delight Turbo Agencies knowing very well that it is fake? I have even shared a screenshot ya nyinyi mkiambiwa that it is not even registered in NEA. Ni mtu alinishare akaniambia, "Githaiga, we told them in 2024 itawaletea shida ya kwamba that thing is not registered in NEA." Don't tell me to disassociate the bishop with it. It is the bishop who opened their office. It is the bishop who sells them in JCM TV. You know, these churches have conned people before. We had Gakuyo, who was here as one of the biggest bishops, and he conned people billions of money. We had another one in Roysambu, alicon watu, saizi anasimama kiti huko Kabete. We had akina Lish Kamunge and others, so many, akina Lesedi, who all came in good name of the Bible and other religious things, and they stole from women. Women are the biggest victims of such things. Kururia TV, can you respond to the other victims and tell them exactly why you are silent, yet you sold to them these agencies? Tell them, come out na useme ya kwamba mimi Kururia TV nilikuwa najua ya kwamba ni fake, niliambiwa ni fake. The victim spoke to you, but you still continued selling because they were silent and they could not talk. And the only time now you are responding is because somebody is able to talk. Watu ya kanisa, najua na jana niliwaambia, najua hamnipendi na si lazima mnipende, mimi sio Yesu. Lakini wacheni niwaambie, muache kushinda mkiniambia, "Oh, watu waende kotini wafanye wafanye." Those ones in Dubai wanaanza kujipanga vile wata approach the authorities of that area kuona ya kwamba wamepata haki zao kama binadamu wafanyikazi, na kuna UAE human rights, ya labor rights charter wanaijua, wataifuata. Hawa wako Kenya nao nawaambia muungane wote, na kama hauyuko na you are a victim of Delight Agencies, please talk to me, talk to me, talk to me, talk to me. Tuweke kwa group moja so that you approach these things as a group na muende kwa judiciary mkatafute haki. Na tunajua dawa ya hawa wakora ni kuanikwa. Kwa hivyo watu wa kanisa, msiniambie niache kuanikana, nitaanikana mpaka mwisho. Watu wa Gakuyo bado wako judiciary na wanalia hadi leo. Watu wa Lesedi wako judiciary na wanalia hadi leo. Watu wa Lish Kamunge wako judiciary wanalia. Watu wa Wanjohi wako judiciary wanalia. Hawa watu wote until today, and so many other fake agencies ambao wameibia watu wako ndani, wako huko kwa judiciary na wanalia. So don't tell us, "Oh, go to court, go to police, go to what." Dawa ya hawa wakora ni kuanikwa. Gakuyo alisimamishwa na kuanikwa, si koti. Lesedi alisimamishwa na kuanikwa, alipelekwa kotini akakuja bado kuibia mpaka Equity. Asha ukiri okuia Equity. Lish Kamunge bado wako hapa, tuna tap tap now even after having all those victims. So don't tell me nisiwaanike, nitaanika kabisa ili kusiwe na mwingine yeyote ambaye ataweza kuenda huko. And I thank God because so many people, including members, senior members of that church, wameniambia, "Githaiga, umetufungua macho, we were almost getting conned. That man conned even a member of the brotherhood." That the right thing. And that is why I'm very mad, and actually I want to approach this, tuapproachiane, tuambiane ukweli. Bisofu, kama kabisa hauna kitu chochote kinahusikana na Delight Agencies, why have you not responded to this thing? Nimeraise hii issue for like 2.5 months. I have raised this issue personally, na nasemanga in the month of December, the first time I was told this thing, nili slide, inaitwa kuforward on your DM, and you know that very well. Ile wakati ulikuwa unanitishia ukiniambia unanipeleka kotini, I slid it in your DM, you did not respond. So I know very well ya kwamba ulikuanga unajua na unajua what was happening kabisa kabisa. Kama mikono yako ni pamba, kwa nini hauwezi respondia hao members na victims na ni wa kanisa lako? Kwa nini hauwezi taka kudenounce Bishop Adonai na ni rafiki yako wa kiti cha mbele? What exactly happened To Delight Turbo Agencies. Najua kuna agencies zingine wakora na kuna so many of you are in my inbox wakiniambia niwaanike, akina Stefli, sijui ni Stefali Tours and Travel na wengine wengi. Nimeambiwa watu wamekuja wengi sana, and but I want to first ask this because hawa mikora, and unless you start denouncing the Kenyan population, unless you start denouncing hii bribery, inaitwa nini, thagari ya kutumia pulpit, it will continue na itaendelea na itaendelea na itaendelea. Mutikariganirwo Gakuyo, Gakuya ĩtagwo Gakuya ka Gakuyo. That man stole over 1 billion ya waumini andũ metĩkĩtie, na ahenanirie na Ngai, na agĩũka gũkũ agĩtwĩra bado no pastor na no arũgamaga gĩtĩ, na andũ angĩ magĩthiĩ na mbere o kũmũthura even after stealing from people. We must also take responsibility. We must also start asking these questions. Nĩ mama tu nĩ tũrenda gũthiĩ, ni sawa, tunataka kuenda, lakini hakuna mtu ambaye ameandikwa yeye ndio atatupeleka matuini, ni Yesu peke yake. Kwa hivyo mkora yeyote, hata ukuje kwa jina la Yesu, we are allowed to call you out. Na mimi nataka niulize tena, Bishop, because now you have opened this Pandora box na umeitikia kuongea. When I see Kururia talking, I know you are talking. Because you have started and you have accepted to talk, please respond to the other victims. They also want answers. They also want you to tell them that there is no victim of Delight Agencies anywhere in Dubai ambao wanateseka. They want you to tell them that there are no victims in Kenya ambao hawakupelekwa na walilipa. They want you to tell them that there are no victims out there ambao wako walinyang'anywa passport, including those two boys don't have their passport. Unajua they know nothing. They just, okay, it's fine. But I want you to tell them that hawakunyang'anywa passport, and I want you to tell people why somebody has to be nyang'anywa passport wakienda na Delight Turbo Agencies, why their employers have to take their passport so that they do not seek employment elsewhere. Twalima tuambiane ukweli, tuongeleshane hizi vitu na ni wega tondu ni mwaria. And by the way, I am not surprised by that video ya huyo kijana. And that is not the first video, na nimesema. The video that was actually yesterday, there was another video. It was sent to Shukura wa Nairobi na aseme hapa na alitumiwa na driver ya Bisofu. Na akatumiwa tu huyo kijana ati ameamuka sijui nini, amekuta maneno huku online, ikatumiwa Sokora, Sokora arandumira na nikamwambia, "Do you believe this?" Akaniambia, "Githaiga, I know that man and I know what he has done," and I also told him I know that, and Shukura akakataa kupost. I said I will post it at night, nikalala. Alafu tena nikaamka usiku mabea boka, singeweza kupost, and that is fine. About those men, that is well. Nataka kuuliza other victims. Bishop, tafadhali, as a responsible religious man, Kururia TV, as a responsible TV man, eh? Na kifagio ya kure, tafadhali. Na hawa vifagio zingine please msinirespondie. Akina Francis Wakuku and the rest. Hii ni mambo ya wanaume tafadhali. Watu shui, your comment, preserve them kwa page ya Pretty Vishy. Go there, fanyeni umama huko. Saa ingine hii umama yako inanishidaga. Tafadhali, tafadhali. For once, let men talk to each other. Watu shui, stick to your lane. Thank you very much and have a nice day. I hope you respond to that.